Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Iko wazi kwenye vitu ambavyo vinakuwaga ni vya serious huwa vinakutanisha watu wengi sana, hata kama hao watu walikuwa wana tatizo ama kulikuwa kuna tatizo kati ya hao watu, ila mara nyingi kwenye vitu kama hivyo lazima wakutane na lazima wakae pamoja. Diamond Platnumz na Wema Sepetu wamekutanishwa na kifo cha mtu mzima Godzilla, though sio mara ya kwanza, kwa sababu few days pia kulikuwepo na mkutano na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, pia walikutanishwa kama kawaida. Karibu sana kupitia Dan D TV, sehemu pekee ya kuweza kujipatia na kufahamu taarifa mbalimbali za kiburudani. Huwezi kuzipata sehemu nyingine, hapa ndo home of entertainment and I'm ready. Naitwa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tasnia ya muziki kwa hapa nyumbani imepata pigo kubwa sana baada ya kuondokewa kwa mmoja kati ya wakali wa rap ama mkali wa hip hop kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Golden Jacobo aka Godzilla Kingzilla, ambaye jana taarifa zilitoka rasmi kwamba jamaa tuko naye tena duniani, kwa maana ya kwamba amefariki dunia, na sababu za kifo chake ziliweza kuelezwa ama zimeweza kuelezwa kupitia kwenye vyombo mbalimbali ambavyo watu wameweza kuzungumza na familia, lakini pia na watu wa karibu na familia ya Godzilla. Vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuzungumzwa, lakini kikubwa ni kwamba tuendelee kumwombea mwenzetu aweze kupumzika kwa amani na Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na amwepushie adhabu ya kaburi. Sasa watu wengi sana kwenye muziki ama kwenye tasnia kwa ujumla ama kwenye sanaa walionekana wazi kuguswa na msiba huu ama walionekana wazi kukutanishwa na msiba huu, na wengine inawezekana wamejifunza vitu vikubwa sana, pengine kusamehe ama kuishi vizuri na watu. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakizungumza hivyo ni pamoja na Rayvanny ambaye alikuwepo msibani ama alikuwepo nyumbani kwa kina Godzilla. Alisikika akisema kwamba inabidi tupendane na tutendeane mema kwa sababu hatuwezi kujua ni wakati gani ama ni kipindi gani ama ni muda gani nani atakayetangulia na nani atakayebaki. Kwa hiyo Rayvanny amesema kwamba watu tuishi kwa amani na tuishi kwa upendo, tuache kuwa na vinyongo katikati ya mioyo yetu. Hiyo ni kati ya ujumbe ambao of course ni heavy, ujumbe mzito sana na ni wa kuchukulia very serious, ili pia hata kesho ukienda huko uwe na cha kujibu. Sasa ukikosa jibu la kujibu sijui utasemaje huko. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho pia sisi binadamu ama kwa upande wetu, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa hiyo wapo wasanii wengi sana ambao wameguswa na wengi sana ambao walijitokeza kwenye msiba wa Godzilla. Wengine kama ambavyo nimekuambia walikuwepo nyumbani, watu wengi sana kama kina Shilole, kina Rayvanny na wasanii wengine kibao ambao siwezi kuwa mention wote hapa. Tunafahamu wapo wengi sana mastaa, ila waliweza kujitokeza. Mbali na kwenda nyumbani, wapo ambao pengine hawakupata time ya kwenda nyumbani, wengine waliposti kupitia kwenye social media na vitu kama hivyo. Japokuwa moja kati ya wasanii ambao ni wakali kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, Christian Bella, yeye amepinga kabisa issue nzima ya kuposti kifo ama kumposti mtu pale ambapo anakuwa amefariki dunia, na akasema kwamba huo ni unafiki mkubwa kwa sababu yeye hawezi kumposti Godzilla. Kwanza hakuwa rafiki yake, ila ni mtu ambaye alikuwa kwenye muziki, kwamba wote walikuwa kwenye tasnia moja, ila kwa binafsi aliguswa na msiba huo, lakini kwenye kuposti hawezi kuposti kwa sababu hajawahi kuonekana hata siku moja labda anaposti wimbo wa Godzilla ama kumsupport chochote kile, hajawahi kufanya hivyo. Iweje leo amefariki aanze kumposti? Hiyo ni kwa mujibu wa mtu mzima Christian Bella. Sasa kati ya masuperstar ambao pia waliposti kwenye social media ni pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na Wema Sepetu. Hao wote walionekana kuguswa na kitu hiki ama kuguswa na msiba huu. Kwa hiyo wote waliweza kuandika ama kuweka ujumbe wa kumwombea Godzilla ambaye ameshatutoka kwa hapa duniani, na Godzilla anaweza kusema kwamba ameweza kuwakutanisha watu wengi sana, ni pamoja na Diamond Platnumz na Wema na wasanii wengine pengine ambao walikuwa hawajawahi kukutana, ila kwenye hii imetokea wameweza kukutanishwa kwa Pamoja. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba kwenye kitu ambacho ni cha serious, mara nyingi watu wengi huwa wanaungana na kusahau tofauti zao ama kusahau yale ambayo pengine walishakukwazana ama walishawahi kukoseana, na wanaunganika wanakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ni hayo ambayo yametokea, na bado taarifa zaidi tutazidi kukupatia kupitia Dan D TV kama ni wapi ambako mazishi yanafanyika ama ratiba ya mazishi imekaaje. Cha msingi wewe baki na sisi, tutakuwa tunakupa updates kila wakati na kila muda ambavyo zinakuwa zinatufikia, tutakusogezea na tunaaminisha, tutakusogezea na tutahakikisha kwamba wewe pia unafahamu na unatufuatilia pia unajua vitu gani ambavyo vinaendelea. Baki na sisi kila wakati. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe kupitia Dan D TV, na kwa wewe ambaye bado jiunge na sisi, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Rest in peace Godzilla King Zizi, pengo lako naamini halitazibika milele. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata kondakta wa basi hupati bila mchongo mzee. Alafu Mungu akupi kama hataki.